Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Tufuate Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia usisahau kusubscribe na kutani notification, pia kushare na ndugu na jamaa na marafiki. Vanny Boy, Rayvanny, Baba Paula, Super Baba Faima himself, yote ni majina ambayo yana symbolize uwepo wa Raymond Mwakyusa, moja kati ya vijana ambao wamekuwa maarufu zaidi tangu kutoka kwao, lakini pia wamekuwa na bahati na kipaji cha hali ya juu sana. Ukizungumzia a very talented boys we have in Tanzania, huwezi ukamwacha Vanny Boy Rayvanny na kumzungumzia katika nyanja tofauti tofauti. Ana vipaji vingi, ni multi talented boy. Ana uwezo wa kuimba, anaandika, anapiga vifaa vya muziki, anaigiza vizuri kabisa, lakini ni very comedian person ambaye ukiwa naye huwezi ukachoka ama huwezi ukaboreka. Ni mtu ambaye kupiga naye story kama kweli umemzoea, basi andaa kiwango cha juu na uimara wa mbavu kupita kawaida. Lakini unfortunately kipindi cha hivi karibuni amekuwa katika sintofahamu kubwa sana, akagubikwa na mambo mengi. Mambo mengi yamekuwa yakitokea kwa upande wake, sintofahamu imekuwa kubwa, huku wengine pia wakitamani aweze kupotea kabisa. Rayvanny ni moja kati ya watu ambao wamekuwa kwenye maamuzi magumu sana kipindi cha huu mwaka kuanzia mwanzoni kabisa, huku akilazimika kufanya maamuzi magumu kwenye mapenzi, lakini pia akilazimika kufanya maamuzi magumu vile vile kwenye music career yake. Nadhani ukizungumza hivyo utakuwa unaeleweka vizuri kabisa. Hivi karibuni Rayvanny alikuwa anahusishwa na kuondoka katika record label ya WCB, jambo ambalo mpaka sasa halina kuficha tena, liko wazi kabisa kwamba muda na wasaa wowote ule mwamba ni kama tayari ameshaondoka. So miongoni mwa vitu ambavyo vilizua mkanganyiko mkubwa na wengine kumchukia kabisa ilikuwa ni hiyo hapo. So ilikuwa ni moja ya issue ya kwanza kabisa ambayo mwamba ilimweka katika mazingira magumu sana, lakini mwisho wa siku maamuzi yakafanyika ya kujilipua na ni kama ashakuwa huru, japo bado haijawa announced. Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa record label hiyo alithibitisha jambo hilo kwamba kuna watu watakuwa hawapo tena pale WCB, kimaanishwa kwamba watakuwa ni vijana ambao wameshakuwa na kwenda kushika mikono wengine. Lakini maamuzi magumu mengine ambayo alitakiwa kuyafanya ni kutokana na mahusiano yake jinsi yalivyo, japo watu washaanza kuona mzazi mwenza ameshakuwa karibu naye huku akiendelea kufurahi. So ni jambo jema ambalo wengi walikuwa wanatamani, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama watoto kulelewa katika miavuli tofauti tofauti, yani huyu mama yake, huyu mama yake na yule mama yake. Ni kitu ambacho ni kigumu kupita kawaida, hususan katika kipindi hiki cha maisha ambayo tunapitia. Gharama zinakuwa kubwa kwenye kulea na stuff kama hizo. Kwa watu walivyoona hizo tetesi za Rayvanny kurudiana na mzazi mwenza ambaye waliwahi kuishi kama mke na mume, walimpongeza sana. Pia vile vile ikawa jambo jema, huku msiba ukisalia upande wa pili, ambako na huko pia na wao hawajakubali kama wameshaachwa, kwa bado ikawa kwenye contradiction kubwa kuliko yote ni kudukuliwa kwa YouTube account yake, ambayo kwa namna moja ama nyingine ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya familia, ni sehemu ya uwekezaji wake mkubwa wa muda mrefu. Bora mtu akuibie wimbo lakini si kukuibia sehemu ambapo unategemea kuuzia huo huo wimbo. So Rayvanny pia alikuwa kwenye changamoto kubwa zaidi mara baada ya wadukuzi kudukua akaunti yake, ambao jana nadhani nimekuletea story nyingi sana kuhusiana na wasanii watatu wa WCB ambao YouTube channel zao zilidukuliwa, akiwemo Rayvanny, bwana Vanny Boy ambaye kwa sasa ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya show nyingi za nje ya nchi, lakini pia anajulikana vema kabisa katika mataifa tofauti tofauti. Sasa kwa nini tumesema Rayvanny ni mtu ambaye anatembea na Mungu? Kwa nini Rayvanny ni kama Mungu wake yuko hai? Kwanza tukianzia kwenye contradiction ya hawa wanawake wawili, hapa ndipo panapokuwa na msala mzito zaidi, kwa sababu mmoja anadai kwamba Rayvanny si akili yake, Vanny Boy amerogwa.
Amerudi kwa Fahyma kwa sababu kuna dawa ambazo amefanyiwa, kwa hajarudi kwa hiari yake. Wakati huo huo, wadau wanaamini kwamba uvumilivu wa Fahyma ndio uliomfanya Mwamba awe ni moja kati ya watu ambao wanaweza wakarudi kwa upande wake, kwa sababu tangu ameachana na Rayvanny amekuwa mkali sana, lakini pia amekuwa busy na issue zake, huku akiendelea na kusisitiza kwamba yeye anaamini katika kulea mwanae na anaamini mume wake atarudi tena. Of course watu walimbeza sana Fahyma na kumcheka huku akisema yuko stressed, anamng'ang'ania bwana, ni mtu ambaye anashindwa kuficha hisia zake, huku pia Paula akijinadi kupita kawaida akisema yeye ndiye mama la mama, ndo mkalia kiti, mpaka ikafikia hatua mashabiki wa Rayvanny wakaanza kugawanyika, hawa wanamhitaji huyu na hawa wanamhitaji huyu, ikamwekea kumweka katika wakati mgumu sana Mwamba kwamba ni upande gani ambao atauchagua. Na ashukuriwe Mungu kwa sababu Mungu wake amekuwa akimlinda kila mara, kwanza kwenye hekima ya kujibu baadhi ya maswali ya waandishi wa habari. Akiulizwa kuhusu watu wawili huwa haonyeshi kumdiscourage mtu yoyote yule, na anasema hakuna mtu, mara nyingi amenukuliwa akisema hakuna mtu ambaye atamheshimu na anamheshimu kama Fahyma ambaye ni mama wa mtoto wake. Anamheshimu kwa sababu kamzalia mtoto na ndiye aliyemfanya Rayvanny akawa mwanaume. Lakini kwa kipindi ambacho yuko na Paula, basi watu wajue pia kwamba anaheshimu uwepo wa Paula na ndiye ambaye yuko naye katika mahusiano. So imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinamuingiza kwenye contradiction ya muda mrefu sana mpaka sasa, ambako Mwamba anakuja kufanya maamuzi ya kwenda kusimamia vitu vyake. Moja ya vitu ambavyo vinajulikana vinamilikiwa na Rayvanny ni Next Level Music, record label yake mpya kabisa ambayo ina msanii mmoja mpaka sasa ambaye ametambulishwa vema, huku pia akimtangazia tour yake kwamba Mac Voice na yeye atakuja na tour, lakini pamoja na album yake, hivyo mashabiki zake wawe sambamba. So hicho ni kitu kimojawapo ambacho anakimiliki, ama moja kati ya uwekezaji mkubwa sana ambao anaufanya. Lakini uwekezaji wake mwingine mkubwa ni Havana Restaurant, ambayo watu wengi wanasema jengo lililomfanya, I mean jambo ambalo limemfanya Rayvanny kuonyesha kwamba kweli anajali familia na amefanya maamuzi magumu ni kumsogeza Fahyma pale Havana, ambapo ni sehemu ya restaurant ya kutosha ya kisasa na ya kifahari kabisa, huku wengi wakiamini kwamba Vanny Boy kafanya hivyo ili kudhihirisha upendo wake kwa mama mtoto wake, lakini pia kuonesha umma kwamba hajawahi kumtupa mtoto wake na anamheshimu kupita kawaida na daima atabaki kusimama na mwanae. So Rayvanny ni moja kati ya watu ambao hekima yake imekuwa kubwa sana na imemuongoza katika kufanya maamuzi hayo na kuwa moja kati ya vijana ambao kiuhalisia Mungu amekuwa upande wao na amezidi kuwasimamia. Ni mshindi wa BET Afrika, I mean kwa Tanzania peke yake, ambaye hakuna mwingine yeyote ajuae ama aliyewahi kusimama mbele ile mic na kushukuru watu ambao wamempigia kura. So ni Mungu kamsimamia. Ni mtu ambaye amevunja rekodi tofauti tofauti kwa Afrika na Afrika Mashariki, bado Mungu yuko upande wake. Na ndio maana hata pindi jana alipopata matatizo ya kuibiwa ama kudukuliwa akaunti yake, bado Mungu akasimama na yeye na tayari akaunti imerejea, na yeye akapost moja moja la picha, lakini pia kwenye Insta story akiendelea kuwa wish baadhi ya washikaji zake ambao ni wa kizungu waliokutana nao huko nje. So God bless you Rayvanny Vanny Boy, nasi tunakuombea daima. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Hatua TV with you everywhere. Tufuate Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Ciao.